Dada zangu, habari, mambo ni vipi? Wazima? Nyie ni mashabiki wa timu gani? Simba. Bana, hebu sasa mnabidi muongee kwa nguvu ili tusikie. Nyie ni mashabiki wa timu gani? Simba. Kwa nini mnaipenda Simba? Bana, unaambiwa sura sio roho. Usimwamini mtu au usimpende mtu kutokana na sura. Wananiita Captain Mush, Joakim Mush, mtangazaji wao kutoka FGA TV. Nikukaribishe katika kipindi chako pendwa, kipindi namba 1 Tanzania, kipindi cha Kijiwe Soka. Na leo hii nimetembelea mmoja ya kijiwe maarufu. Nisikuchoshe. Nachohitaji tuwe wote mwanzo hadi mwisho. Karibu sana.
Twende kijiweni na Kijiwe Soka.
Bana, mambo vipi?
Bana, mambo fresh kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida, mambo vipi hapo?
Mungu ni mwema.
Bana, nipe habari hapo.
Wanakuita nani wewe?
Na kwa jina naitwa Jackson.
Jackson nani? Kwa sababu kuna mzee ambaye anatamani kukujua wewe ni nani hapo. So unasema Jackson, unamshua wewe?
Bana, naitwa Jackson Laurent Pius.
Jackson Laurent Pius, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Simba Sport Club.
Poleni.
Asante sana bwana.
Poleni tena.
Aisee, asante sana.
Simba msimu ulioisha tumeona mmekuwa na matokeo sio mazuri. Yaani kwamba Simba kabati lenu ni jeupe. Wewe unadhani shida iko wapi kwa klabu ya Simba Sport Club?
Hapo naweza nikasema bana, wachezaji tu wanazingua bana. Sawa bana, eh? Yaani pale tu wafanye tu kwa jumla tu kwamba usajili nyingine kabisa yani.
Okay. Sasa wewe unahisi Simba ni mbovu maeneo gani ama ifanyiwe marekebisho upande gani?
Hapo yani tuseme kwamba nyuma hapo kabisa kwa mabeki hapo hivi ndo hapo tunapofeli. Ila sasa yani bila kukata tamaa hapo tu yani tujitahidi kufanyaje kusajili wachezaji.
Okay.
Bana.
Okay. Sasa msimu ujao wa 25 26 unaiona wapi Simba? Kwa maana mnashiriki ligi ya mabingwa klabu bingwa African. Unaiona wapi Simba?
Da. Yani hapo sasa. Da. Yani unajua pale nini? Simba, unajua Simba bana sisi sawa?
Okay, hapo hapo. Wewe una swali la kuniuliza mimi kuhusu sports?
Labda kidogo tu nikuulize.
Niulize.
Bana, mimi nilikuwa tu nataka niulize bana usajili ya msimu huu. Yani kwamba alikuwa tunategemea kwamba kuna mwamba mmoja tumchukue kutoka Azam. Yani hiyo sasa mimi nataka tu nijue pale katikati, yani kwamba iko vipi pale yani.
Mwamba yupi? Maana ukisema mwamba mtazamaji wetu wa FGA TV atashindwa kujua ni mwamba yupi.
Yani kama huyo dogo anajiita Faisal huyo. Yani kwamba wanagusagusa ila lakini sasa sisi ambao tumebaki hatujajua kwamba iko usajili inakaaje.
Okay, sasa jibu lake la swali lake alilouliza anamwambia afuatilie kipindi cha Sport Question FGA TV, nadhani jibu lako utalipata. Sijui umenielewa?
Sawa sawa.
Sasa mimi naomba nikuulize swali moja.
Yeah.
Upo tayari?
Niulize.
Wewe unafikiri kati ya Simba na Kiboko nani Simba? Nani Kiboko?
Simba.
Narudia tena mtazamaji wetu wa FGA TV, namuuliza shabiki wa Simba, kati ya Simba na Kiboko nani Kiboko?
Simba nimesema.
E bana, kakosa ndugu yangu, bado naendelea, bado nipo kijiweni Majengo sokoni. Naomba simu yangu, niko Majengo sokoni, napiga story na wadau. E bana, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Wanakuita nani?
Naitwa Kibango.
Kibango.
Yep.
Ndio wewe Kibango, kimeandikwa jina la nani ndio wewe?
Yeah.
Kwa nini wanakuita Kibango? Kwa nini wanakuita Kibango?
Bila kuchoka mzee baba.
Au sio?
Yaosh.
Wewe ni shabiki wa timu gani Kibango?
Nyama Msimbazi Simba bila kuchoka.
Poleni.
Asante.
Poleni sana.
Kawaida.
Simba mlifeli wapi msimu huu wa 24 25?
Tulifeli sehemu ndogo sana, yani matokeo yalikuwepo ila sema waamuzi wanazingua.
Waamuzi wanazingua vipi wakati Simba na hii timu nyingine sitaki kuitaja ndio mnalalamikiwa sana kwa kuongea na waamuzi?
Yani hapo ni bodi ya ligi wanazingua, uongozi ule, yani ile bodi ya ligi yote ile inazingua.
Simba wafanye nini kuelekea 25 26?
Hapa ni kusajili tu vyuma. Hapa ni kusajili vyuma kwamba waingie kati waoneshe soka.
Vyuma tumeona vinakuja vinaondoka, Fabrice Luamba Ngoma, Deborah Fernandez, Oka Jefia. Hili unalizungumziaje?
Hiyo ni safi, ila tunataka yani zaidi ya hao.
Zaidi yao.
Yep.
Sasa neno moja la mwisho ungependa kuambia nini mashabiki wa Simba Sport Club?
Wasichoke kuvumilia, maana safari ni hatua.
Au sio?
Yeah.
Sasa wewe una swali lolote la kuniuliza mimi?
Mimi na swali la kuuliza wewe, yani kama huyo mchezaji ambao tuna, yani kama ndoto yetu.
Maana hicho ni kipenzi cha Tanzania.
Okay, sahihi.
Faisal Salum Abdalla takiwa atie mjengoni Msimbazi Simba.
Sahihi. Okay.
Ya.
Ndugu yangu anakwambia yeye anamtamani Feisal Fei Toto atue ndani ya Simba. Sasa nikuulize mimi swali langu.
Yap.
Wewe unafikiri kati ya tomato na nyanya kipi kina rangi nyekundu?
Vyote.
Okay, kati ya Simba na kiboko nani kiboko?
Hapo Simba.
E bana, ndugu yangu anakwambia kati ya Simba na kiboko, Simba ni kiboko. Unanidai?
Ami sikudai.
Hizi hapa. E bana, nimemalizana na shabiki wa Simba lakini bado unapiga story. Bro, mambo vipi?
Poa, vipi?
Kama kaa.
Shwari vipi?
Sana, wanakuita nani?
Naita Pius.
Pius.
Pius Simba Sports.
Wewe ni shabiki wa timu gani? Simba Sports Club. Poleni.
Asante sana.
Poleni sana.
Asante sana.
Simba msimu huu shida ilikuwepo wapi?
Wachezaji wafanye tu usajili. Basi wachezaji bado walikuwa hawajaelewana. Kwa hiyo safari wafanye usajili mzuri ili wafanye vizuri kama wenzao Yanga walivyofanya vizuri na wao watafanya vizuri.
Okay. Amuona sana shida ilikuwepo wapi msimu uliopita Simba, kwa maana tumeona mliingiza wachezaji karibia 14 wapya.
Ni kubomoa kikosi kwa sababu unapobomoa kikosi kuna matokeo mawili, unaweza ukafanya vizuri au ukafanya vibaya.
Okay.
Unaona?
Okay.
Kwa hiyo hivyo safari
Ni mchezaji gani ambaye unatamani avae uzi wa Simba msimu huu?
wao uongozi wao ndo watajua programu ya kocha aliyoiacha, wataifuatilia.
Okay.
Maana sisi tunaweza tukatamka, lakini uongozi timu ikaa haina uwezo wa kuchukua hao wachezaji.
Okay. Okay.
Kwa hiyo wao wafanye usajili tena mara nyingine.
Okay. Sasa neno moja la mwisho, ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Simba ambao msimu huu tumekonda? Kiufupi hata mimi juzi nimetoka mbugani Mikumi, nimekuta Simba kakonda. Unawashauri nini wanyama?
Tutulie, tusubiri usajili.
Au sio? E bana, kama mnavyoona kijiwe hakichagui, niko Majengo sokoni na hawa ndo wale wanangu wanaofanya mimi ni kila nyama na wakumbuka. E bana, mambo vipi?
Safi kabisa kiongozi.
Kama kaa.
Kama kawa
Wanakuita nani? Naomba nikushikie mic bosi wangu.
kwa majina naitwa Frenki Nyaisa, ni mkazi wa Majengo.
Majengo ipi?
Majengo hapa hapa mjini. Naishi
Majengo ukisema hivyo Arusha kuna majengo, Moshi kuna majengo, sasa majengo ya mkoa gani?
Majengo ya Dodoma.
Majengo ya Dodoma.
Ndio.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba mnyama kabisa.
Wewe ni mnyama? E bana, nikiangalia huku naona nyama nyama. Sasa hizi ni nyama za mnyama ama ni nyama za nini?
Hizi nyama za ng'ombe zinapatikana za mnyama tunakula sisi.
Okay, poleni wana Simba.
Tunashukuru.
Msimu huu Simba tumeona umekuwa sio mzuri kwenu.
Sisi kwetu msimu huu ni mzuri sana.
Hebu angalia kamera afu mwambie mtazamaji wetu wa FGA TV kwa nini unasema msimu huu Simba ni mzuri wakati hammemaliza hamna hata kombe moja?
Kombe tulikuwa tunatengeneza kikosi. Kumbuka, na tumecheza kombe la shirikisho CAF finali.
Sahihi.
Alafu tumemaliza nafasi ya pili kuliko mwaka jana. Msimu uliopita tulimaliza nafasi ya tatu.
Okay.
Na mwaka huu tunatarajia kwenda kucheza klabu bingwa na tunatengeneza kikosi.
Okay. Okay.
Tajiri kasema tulieni, kaeni kwa kutulia, mambo mazuri yanakuja.
Okay. Tumeona tajiri wenu Mo Dewji kasema gharama iliyotumika msimu huu toka ameichukua Simba mpaka sasa hivi ni zaidi ya bilioni 84, si ndio?
Ndio alitoa wapi Simba? Kumbuka kipindi anaichukua ilikuwa kwenye renki ya FIFA ilikuwa nafasi ya sema na kitu, sasa hivi nafasi ya 5 Afrika.
Okay. Okay.
Ameitengeneza na bado sisi tunamwombea Mo aendelee kuitengeneza.
Okay, ukipata nafasi sasa ya kukutana na Mo Dewji, ungependa kumshauri aboreshe nini au afanye nini ili mradi Simba mfikie malengo ambayo mnatamani kufika?
Sisi katika bodi ile ya wakurugenzi kuna watu pale natakiwa aongeze wenye utaratibu wa kutafuta wachezaji. Maana bosi anatoa pesa, kuna watu pale wanampiga, hawaendi kutafuta, wanaletewa magarasha.
Okay. Okay.
Sasa hivi natakiwa tafute watu walio kama Yanga, kuna watu pale wanatafuta wachezaji walio imara.
Kwa hiyo Yanga kumbe ni wajanja, wamewapiga bao kwa hilo.
Hilo nawakubali wapinzani.
Ehe. Okay.
Lakini mwaka huu tukutane ngao ya hisani.
Au sio?
Ndio.
Sasa una swali lolote la kuniuliza mimi kuhusu sports?
Mimi nataka nikuulize hivi, wewe ni mfuatiliaji wa spoti.
Naam. Sahihi.
Kwa msimu huu unaona Simba kafeli wapi?
Naam.
Na akatoa wachezaji wangapi sasa hivi?
Okay.
Mpaka sasa hivi katoa wachezaji wangapi?
Okay. Ndugu yangu kaniuliza hivi, mimi ni mfuatiliaji, Simba wamefeli wapi? Jibu lake ama swali la jibu ambalo kaliuliza nimwambie tu atalipata kwenye kipindi cha Sport Question ambacho kinapatikana FGA TV. Ndugu yangu, swali lako ama majibu yako utayapata ndani ya kipindi cha Sport Question. Fuatilia FGA TV. Sasa mimi nataka nikuulize swali, upo tayari?
Ndio, niulize.
Wewe unafikiri kati ya Simba na Kiboko nani kiboko?
Simba.
E bwana, ndugu yangu amefeli. Nimemuuliza kati ya Simba na kiboko nani kiboko, kaniambia Simba. Sasa ndugu yangu unanidai?
Sikudai chochote.
Hizi hapa. E bana, nimemalizana na ndugu yangu huyu ni mnyama, lakini anakwambia Simba msimu huu haijafeli. Simba msimu huu amefikia malengo yote ambayo klabu ilijiwekea. Mimi wananiita Captain Mush, bado nipo kijiweni, usiondoke. E bana, mambo vipi?
Aise salama.
Kama kaa.
Tunamshukuru Mungu.
Wanakuita nani?
Mimi wananiita Jaafar.
Jaafar. Hebu angalia kamera ili mtazamaji wetu wa FGA TV ajue wewe ni nani na unatoka wapi.
Mimi ni Jaafar, natoka Dodoma.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba.
Kwa nini unaishabikia Simba? Kwa nini unaipenda Simba?
Naipenda Simba kutokana na nilipotokea, maana nilipotokea mimi wazazi wangu ni Simba.
Okay.
Kwa hiyo wamenishawishi mpaka na mimi nikaipenda Simba.
Okay. Kwa hiyo wewe mzazi kakushawishi mpaka umeipenda Simba. Sasa msimu huu tumeona Simba haukuwa mzuri kwenu. Shida ilikuwa wapi na kipi kifanyike ili Simba amue bora?
Kitakachokuwa kifanyike ni maboresho ya timu, kwa sababu ukija ukiangalia timu iko vizuri, ile isipokuwa kuna vitu ambavyo kwamba haviko vizuri kwenye timu.
Okay.
Ndio maana ni vitu vidogo vidogo vinavyosababisha na maana timu isiwe sawa. Kwa hiyo mimi ninachoshauri kwa upande wa Simba ni viongozi wa Simba kwanza wao na ushirikiano. Maana naona viongozi wa Simba wana ushirikiano, ila wakiwa na ushirikiano kama Yanga wanavyokuwa na ushirikiano, nadhani mambo yataenda vizuri.
Sasa neno lako moja la mwisho ungependa kuwashauri nini ama ungependa kuambia nini watazamaji wetu wa FGA TV na mashabiki wa Simba kuelekea msimu wa 25 26? Yapi maoni yako?
Mimi maoni yangu makubwa ni kuboresha timu.
Bana, nimemalizana na shabiki wa Simba, lakini hapa nasogea tena kwa shabiki mwingine wa Simba. Kubwa zaidi, tunajua usajili unaendelea, ligi imeisha, lakini mtaani ni pamoto. E bana, mambo vipi?
Safi, habari ya saizi?
Salama kama kaa.
Kama kawaida.
Wanakuita nani?
Anaitwa Hamis.
Hamisi, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa bwana Simba.
Mnyama.
Mnyama.
Angalia kamera afu mwambie mtazamaji wetu wa FGA TV kwa nini unaipenda Simba.
Na naipenda Simba kutokana na mapenzi yangu mwenyewe jinsi yalivyo, nimekuwa nikiwa naifuatilia Simba. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimekuwa naipenda Simba.
Tumeona msimu huu Simba sio mzuri kwenu. Shida ilikuwepo wapi na kipi kifanyike ili Simba furaha irudi?
Simba ilikuwa jambo la muda tu. Kwa hiyo hata msimu uliopita lengo la timu nafikiri ilikuwepo kutengeneza timu. Ilikuwepo, hakuna habari ambaye kama watu wanavyoongelea sasa hivi kuwa Simba imefeli, Simba haikufeli. Kwa sababu Simba ilikuwepo lengo lake ni kutengeneza kikosi na hilo lilifanikiwa kila idara. Shida ilivyokuja kutokea ni kufungwa tu na Yanga kila mechi. Lakini kwa nafasi zote ambazo alishiriki zote alifanya vizuri na hakuna sehemu yote alikufeli. Na ndio maana sasa hivi hata mwekezaji wetu kaviliongea juzi hapa ambaye unataka tu kuboresha mwaka huu kikosi kiwe vizuri tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita tumefikia malengo ambayo yote aliwekwa na kilabu yamefika. Kwa sasa hivi nataka atuboreshe zaidi ili mradi kiweze kupiga hatua kama ambavyo kilichofanya msimu uliopita.
Okay, sasa neno moja la mwisho ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Simba ambao msimu huu wengi mmekuwa hamna furaha? Ungependa kuambia nini licha ukiondoa Mo Dewji ameongea, ametuma barua tumeiona, hili wewe limekaje na ungependa kuambia nini mashabiki wa Simba? Neno moja la mwisho.
Mimi nilikuwa nataka kuwashauri wana Simba wenzangu, tuwe watulivu. Tuwe watulivu, yajayo yanafurahisha.
Yajayo Bado nipo kijiweni, nipo Majengo sokoni, napiga story na wadau wa soka, napiga story na mashabiki wa soka, najidai.
yanafurahisha.
Bro, mambo vipi?
Safi.
Kama kaa.
Kama kaa.
Wanakuita nani?
Michale.
Chaz.
Yeah.
Wewe ni shabiki wa timu gani Chaz?
Ubaya usiogope.
Bana, mtaa huu hii mbuga yote ni ya wanyama na hapa naongea na Simba. Wewe ni mwananchi. Bana, ndugu yangu alitaka kunibadilikia baada ya kumwambia yeye ni Simba, alitaka kunibadilikia. Amna, hongereni wananchi.
Kama kawa babu.
Hongereni sana wananchi.
Haina maneno, yani Yanga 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 Afrika.
Siri ni nini ya Yanga msimu huu?
Babu, nataka iendelee kusajili baya, yani itishe hali, itishe pakubwa.
Aziz Ki kaondoka lakini.
Atakuja badala ya mwingine.
Musonda kaondoka.
Sawa, atakuja mwingine.
Israel Mwenda anahusishwa na kurudi Singida Black Star.
Haina shida, atakuja mwingine baada ya hapo.
Sasa neno lako moja la mwisho ungependa kuambia nini mashabiki wa Yanga? Maana wa Yanga hamna mambo mengi nyie.
Sina mpea tu alete mshambuliaji pale vizuri zaidi.
Mshambuliaji.
Aje mwingine zaidi ya hapo.
Au sio? Sasa wewe Iendelee?
kutisha. Kutisha.
Sasa wewe neno lako moja.
Aendelee kunyanyasika zaidi ya hapo.
Ongea, ongea, ongea.
Aendelee kunyanyasika zaidi ya hapo.
Sasa mimi na swali langu, wewe una swali la kuniuliza mimi?
Hapana.
Lolote la kisport?
Hapana.
Kuhusu usajili?
Usajili unaomba tu aendelee usajili vizuri zaidi.
Ila una swali la kuniuliza mimi?
Hapana.
Naomba nikuulize mimi swali langu. Kati ya Simba na Kiboko nani kiboko?
Kiboko. Kiboko mimi naona Yanga ndio endelea kiboko kwa kiboko zaidi.
Maana ndugu yangu nimemuuliza kati ya Simba na Kiboko nani kiboko, karudi kwenye Yanga kwamba Yanga ndo kiboko, lakini bado sijapata jibu langu kamili. Mtazamaji wetu wa FGA TV, na wewe nakuuliza, kati ya Simba na Kiboko nani kiboko? Wananiita Kapteni Mush, Joakim Mush, mtangazaji wao kutoka FGA TV, na siku hizi wananiita mtangazaji. Tuwe wote, nipo Majengo sokoni, chochote ninachokitaka nakipata. Karibu sana.
Uhakika.
Oa, huyu kanipa mkono tushindane, leta mkono tushindane. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba Sports.
Simba Sports.
Ndio klabu kubwa kuliko yoyote.
Poleni.
Sana.
Poleni sana.
Tumepoa.
Simba shida ilikuwa ni wapi na Simba tumefeli wapi?
Ni bado tunajenga timu na pia hatujafikia pabaya sana, ila yote kwa yote tuangalie msimu ujao.
Simba wafanye maboresho sehemu gani ili msimu unaokuja tuwe bora?
Pale midfield kwanza. Baada ya kuondoka Ngoma tumpate kiungo.
Kiungo.
Tumpate striker bora kama Bululu.
Mna mastrika, mna Ateba, mna Dese Mukwala. Afu wote wana namba nzuri, mna Hawa. Shida unadhani Simba ni striker?
Shida timu weki bado haijakaa vizuri, lakini pia ukiangalia tumetengeneza nafasi nyingi, lakini wachezaji wetu wengi wanakosa magoli kama Ateba.
Umesikia mtani wako anapita anasema wachezaji wenyewe wanaitwa kina Hawa. Unawazungumziaje watani wako ambao msimu huu wamekunyima furaha?
Mimi nawaahidi kitu kimoja. Msimu ujao watateseka.
Au sio?
Yeah.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shikamoo.
Marhaba.
Dadangu wanakuita nani?
Mimi naitwa Neema.
Neema. Wewe ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Yanga.
Yanga. Hongereni.
Asante.
Iko hivi, msemaji wa Tabora United Christiana Mugero ni mtoto wa kike, na kwa sasa Tanzania tuna watoto wa kike ambao wanacheza nje ya nchi. Nafanya mahojiano na dadangu. Wananchi, msimu huu mmekuwa mna furaha. Nini siri ya mafanikio ya Yanga?
Mimi kwa kweli hata sijui.
Hujui? Ni mchezaji gani wa Yanga basi unampenda bale?
Azizi.
Azizi. Maana dadangu huyu kamwambia ama kaniambia mimi mchezaji ambaye anampenda Yanga ni Azizi, japokuwa hayupo Yanga. Na achana naye, sitaki kumchosha kwa maana najua mpira ni mgumu. Bro, mambo vipi?
Safi habari.
Kama kawaida.
Fresh.
Wanakuita nani?
Naitwa Jakaya Manjegele.
Jakaya Wewe ni shabiki wa timu gani Manjegele?
Manjegele. Mimi shabiki wa Yanga baba.
Wa Yanga?
Yes.
Hongereni.
Asante.
Hongereni sana.
Asante.
Yanga mmekuwa bora sana msimu huu. Mmechukua vikombe vyote Tanzania. Wafanye nini ama engineer aboreshe wapi ili Yanga muendelee kuwa noma zaidi ya msimu huu?
Ni kushusha vitu tu.
Kushusha vitu.
Bas.
Wewe unahisi sehemu gani kikushushwa chuma utasema kweli hapa sasa mtani aje hata sasa hivi?
Engo zote, engo zote.
Engo zote.
Maana hatujafeli.
Au sio?
Yes.
Sasa ungependa kuwashauri nini ama ungependa kuambia nini mashabiki wa Young African ambao msimu huu tumefurahi na msimu unaokuja tufurahi? Ungependa kuambia nini?
Ili kuipa motisha timu yetu, tuiseme vizuri ili mambo yawe bam bam.
Au sio? Una swali lolote la kuniuliza mimi kuhusu sports?
Hapana.
Okay, tuachane na Asmani. Wewe unafikiri kati ya Simba na Kiboko nani kiboko?
Kiboko ni kiboko tu.
Ibana blaza yangu kanipatia jibu langu kati ya Simba na Kiboko, Kiboko ndo kiboko. Unandai bro?
Hapana.
Hizi hapa. Ebana, nimemalizana na mwananchi. Sister unandai?
Hapana.
Hizi hapa. Ebana, nimemalizana na ndugu zangu, nimemalizana na familia ya Jangwani. Mimi wananiita Kapteni Mush, ama sasa hivi wamenipa jina jipya, wananiita mtangazaji. Nilikuwa kijiweni, nilikuwa kijiwe soka. Tumewasikia mashabiki, tumewasikia wananchi, tumewasikia wanyama wameongea vile ambavyo wanastahili. Mimi sina mengi.